Mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, mambo vipi mwanafamilia wa Data Sports? No bla bla. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, kipaza ni Data Sports. No bla bla. Tuko na David Pasco, mwamba wa friji bovu, friji lake haligandishi kweli kweli. Tunakwenda kumtazama hapa beki kisiki wa timu ya taifa ya Tanzania Ibrahim Abdullah Bacca na beki pia kisiki wa Young Africans. Hakika ni wa moto kweli kweli katika mashindano ya AFCON 2023. Moto anauwasha na moto umewaka. Ziko taarifa pia miongoni mwa wale maskauti ambao tunawazungumza zaidi ya 200 kule Ivory Coast wametazama bwana na wameona bwana uwezo wake, wanamuhitaji. Je, wananchi mko tayari? David Pasco atatujuza juu ya friji bovu, lakini atatujuza uwezo wa mchezaji huyu katika mashindano hayo ya AFCON 2023 ambayo kikanuni na sasa anapigwa 2024. David Pasco, uko vizuri?
Naam, mashkula, niko vizuri.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mambo yangu hayo.
Mambo yako hayo.
Yeah.
Unapigaje haya?
Ah, Mairarika.
Maasalam. Hatari.
Bwana, tumtazame kidogo. Tumtazame kidogo Ibrahim Abdullah Bacca ni mchezaji wa aina gani na jinsi ambavyo ameuwasha kule moto wake huu.
Ibrahim Bacca.
Wananchi kama vile wanaingia na ubaridi Ndio.
Sana. Sana. Na ubaridi lazima uingie. Mchezaji akiwa anafanya vizuri, mchezaji yuko sokoni, mchezaji anajiuza, mchezaji anatafuta maisha, familia yake ende vizuri, jamii yake furahi na vitu kama hivyo.
Yes. So doctor.
Lakini pia kuongeza CV yake kwenye career yake. Kwa hiyo Ibrahim Abdullah Bacca, top defender we have in this country.
Ndio. Ndio.
Yani ukisikia top defender we have in this country. Ukisema we had ni kwamba tulikuwaga naye kipindi kile, lakini sasa hivi ni present tense, we have in this country.
Yeah. Ndio.
Hatari huyo mtu wewe. Yule ni mwanajeshi mjeda.
Yes.
Na Ibrahim Bacca ameonyesha vitu vikubwa sana kwenye AFCON.
So doctor.
Yaani yale alikuwa anafanya Yanga Afrika kaenda kuyadouble.
Ndio.
Kaenda kuyaongeza kule, kaenda kuja upgrade kule, kaenda extraordinary.
Okay. Ndio.
Kama ambavyo unajifunza mashkula sima nini, ndio mambo anaenda kufanya hayo mambo.
So doctor.
Sasa Bacca, mimi juzi niliposti kwenye ukurasa wangu wa Instagram nikasema ukiachana na Nadir Haroub Ali Cannavaro, top defender kwa sasa ni Ibrahim Abdullah Bacca.
Ndio. Yes.
Yaani sijataka kumshushia heshima Nadir Ali Cannavaro.
Ndio.
Amefanya makubwa kwenye nchi.
So doctor.
Uwezo wake wa kufanya sliding tackling, kusafisha mipira ya chini, yani kufanya fekeo.
Ndio.
Ukiwa unatangaza mpira amelala manuari pale. Manuari manake amepiga glitch chini kule, tackling zile, sio?
Ndio.
Amelala yombo. Amelala yombo. Wanaziweza sana Wazanzibari zile kulala yombo. Mwangalia hata Ninja, Abdullah Shaibu Ninja, sio?
Yes.
Wanaweza sana zile pale.
Kina Haji Mwinyi Mgwai.
Haji Mwinyi Ngwali unawataja hao, sio? Kina Ibrahim Ame, you understand? Sasa hawa ni mafundi wa hivyo vitu.
Mafundi hao hivyo vitu. Yes.
Ameongezeka Bacca kwenye sayari yake, yani kuna Jupiter, kuna Pluto na nyingine.
Ndio.
Yule mwamba ameenda sayari ya mwisho sana.
Ah, naye ameitengeneza sayari yake bwana Bacca.
Ametengeneza sayari yake.
Ndio.
Ameenda kuonyesha vitu vya tofauti kwenye AFCON. Ni mechi mbili Tanzania imecheza mpaka sasa.
Yes. Ndio.
Mawakala zaidi ya 200 macho kwake.
Amecheza dakika 180.
Zote kamaliza.
Amepiga jumla ya pasi 130 kama na nne hivi.
Yes.
Alafu pasi zilizofika kwa usahihi ni 129. Ni mwamba kweli kweli Bacca huyo.
Kabisa kabisa. Una takwimu.
Ndio.
Beki mzuri sasa hivi kwenye dunia. Dunia inaangalia beki ambaye kwanza wanaangalia namna ambavyo anakuwa ana uwezo wa kuweza kucheza man to man.
Yes.
Hakupi nafasi. Yaani wewe hata uwe bora vipi hakupi nafasi. Ile ngadu kwa ngadu ile Bacca anaziweza.
Ndio.
Aerial duels, ya wanasema ku win aerial balls, mipira ya juu, Bacca mnaenda naye sako kwa bako.
Mipira ya juu.
Yaani tit for tat. Unyo kwa unyo, juu mnashuka naye chini.
Ndio.
Unyo kwa unyo.
Kwa unyo.
Lakini pia Bacca ni mzuri sana kupiga long range bullet.
Yes.
Long range piga pasi za ndefu, pasi ndefu lakini kwa usahihi.
Pasi za masafa tunasema.
Wanasema long range, pasi za masafa, long range lakini accuracy. Lakini pia ana uwezo wa kuhold, kuhakikisha kwamba timu ikiwa ina pressure kubwa, Bacca ana uwezo wa kutuliza ile pressure na kuweza kuhakikisha anamlinda beki pacha wake.
Ndio. So doctor. Ndio.
Sasa pacha wake ambao sasa hivi anacheza naye ni Bakari Nondo Mwamnyeto.
Bakari Nondo Mwamnyeto.
Kafutiwa makosa mengi sana kwenye AFCON.
Okay.
Bakari alikuwa anaumbuka mjini. Lakini Bacca amefanya kazi yake ya usahihi, amefanya kazi mara mbili, amedouble kwamba alichokuwa anakifanya kwake ameenda kuiongeza kwa Bakari. Bakari anaonekana yuko sawa.
Ndio.
Lakini ni mchezaji wa kipekee kabisa ambaye anamwaga jasho kwenye timu ya taifa ya Tanzania, lakini Kipaji chake hakijawahi kukubwa.
Ndio. Okay. Kimekuwa kikubwa. Sawa, ni David Pasco huyo, ni mwamba kweli kweli, lakini kama nilivyokuambia tumeanza kuzungumza uwezo wa mchezaji Ibrahim Abdullah Bacca kutoka Young Africans, lakini kwa sasa ni mchezaji wa kukata na shoka kama siku tumainiwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Ikumbukwe bwana, dakika 180 amekipiga kweli kweli mwanaume huyo, na jasho limemwagika kwa ajili ya nchi yake ya Tanzania. Wako mascout kama nilivyokuambia zaidi ya 200 na baadhi yao wamevutiwa na uwezo wake. Tumezungumza uwezo tu wa mchezaji tukahusisha ile consistency yake katika klabu yake ya Yanga, lakini pia tukatazama katika timu ya taifa ya Tanzania. David Pasco hapa alizungumza kama David Pasco, lakini sasa tunataka friji bovu bwana alichukua nafasi yake. Je, friji bovu nini hasa kinamwagika kwenye friji kuhusiana na huyu mchezaji? Uwapi hasa ambapo kama vile wameshaanza kuonaona huyu anaweza akawa na kitu na atatusaidia, tutafika mbali. Tupe kitu hiyo. Yeah.
Kwanza kwenye friji bovu mwamba anatakiwa Ubelgiji, watu wako serious sana.
Ndio. Hatari bwana.
Kuna klabu moja Ulaya hiyo.
Ulaya hiyo.
Kuna klabu moja inaitwa Club Brugge ambao mawakala pia wametoka kule, lakini kuna KRC Genk ambao alikuwa anacheza Mbwana Samatta.
Okay. Ndio. Ah, ndio.
Watu bana wanamvizia. Sasa hivi wanashindania dau, mawakala wanagongana pale.
Okay.
Nikupe tu ambazo ulikuwa uzifahamu. Ibrahim Bacca ana management pale. Yeye mwenyewe tu ana management ya kwake.
Okay.
Moja ni yule mama ambaye alikuwa anasimamia issue ya Mayele.
Namjua ya Mayele, kuna issue kwa wakati aliingia Faisali, ni ya Msuva aliingia Jasmini bwana.
Ya Faisali, Jasmine Razak. Tamka vizuri, Jasmine Razak. Mwamba kweli kweli huyo.
Yeah.
Mwanamke shupavu yuko nyuma hilo dili. Kwa hiyo sasa hivi ni migongano tu, watu wanapandishiana dau.
Okay. Kwa hiyo kwenye friji bovu unaweza ukatuambia kwamba huyu mwamba Yanga usipokuwa makini, usipokuwa macho, unaweza kumkosa.
Makini mara ngapi? Bro, huu mzigo unaomwagwa sio mzigo wa kawaida. Mzigo wa bajeti. Bajeti ya kipande fulani
Bana hatari. Kama anaenda Ulaya basi hiyo ni budget kweli ya klabu zetu hapa Afrika. Mchezaji mmoja akiuzwa anaweza akanunua watatu, si ndio?
watatu kivipi? Watatu tu kwenye ligi yetu hii. Sasa wachezaji ligi yetu wananunua wachezaji milioni 200, milioni 300 ndio imezidi sana. Sasa piga hilo, labda piga milioni 300 hizo mara 20.
Eh? Hatari, mabilioni ya pesa unazungumza hapo.
Sasa mfano ameenda Club Brugge, yule anaweza akampa shilingi ngapi unajua? Au labda ameenda KRC Genk, wanafikiri wanampa shilingi ngapi? Kuna signing fee, kuna kuvunja mkataba.
Ndio.
Ana mkataba yule Yanga.
Yes.
Kuna signing fee na kuvunja mkataba.
Mkataba.
Alafu kuna bonus, kuna mshahara wake sasa. Kwanza atapewa gari la kifahari, atapewa jumba, atasomeshewa watoto kama ana familia na vitu kama hivyo, lakini bado kuna kulipiwa hizi bills mbalimbali, unaelewa?
Ndio.
Alafu bado mchezaji kila mechi una bonus yako. Sasa wewe unakataje ofa kama hiyo?
Hebu tuzungumze sasa kiufundi David Pasco. Bana, kama ikitokea na kwenda Ulaya, kwa jinsi ambavyo namtazama Ibrahim Abdullah, anacheza kweli kwenye timu za Ulaya kwa jinsi ambavyo anacheza?
Panga pangua. Panga pangua.
Serious.
Panga pangua.
Pangua.
Hivi hebu wewe si umeangalia AFCON au unataka kunichota?
Yes, nimeiangalia.
AFCON si umeangalia vizuri?
Yes, Kuna mabeki wengi pia wanacheza Ulaya ndio.
Niambie.
Na kiwango chao kiwaangalia na Ibrahim Abdullah kama vile hakitofautiani.
Na anawazidi. Sasa hebu niambie, beki ukimwangalia height yake, kila kitu ana composure, ukiangalia na kitu kingine wanasema ana endurance, uvumilivu dakika zote. Wewe unampata beki kama huyo wapi? Unajua kuna mpira pia ni dharau. Yaani Maguire anacheza Manchester United. Alafu Bacca anacheza Yanga Afrika kwa ubora wake huu.
Ndio.
Inaumia sana.
Maguire alafu Bacca.
Yuko Man U kila siku, kila siku, kila siku Onana anasema usinifunge bro.
Bana, mashabiki wa Manchester United mtusamehe, ni David Pasco huyo anakuambia Maguire yuko Manchester United, alafu Ibrahim Abdullah Bacca yuko Yanga.
Kwa hiyo
Kama vile watu hawafanyani haki eh?
haki hamna. Ndio maana sasa hivi mawakala wameona hii haiwezekani.
Isiyo shida.
Sasa ukiachana hiyo hiyo kuna Uturuki. Uturuki wanamtaka yule mchezaji.
Okay.
Sawa, kuna Ufaransa pia wanamtaka yule mchezaji.
Ndio.
Hadi jasho linamwagika. Ukiangalia CR Belouizdad wametuma mzigo, Pyramid wanamtaka, Zamaleki.
Ndio.
Yaani vilabu vingi kule Algeria, unajua CR Belouizdad wachezaji wake wengi wanacheza timu ya taifa ya Algeria pale.
Yeah.
Wanashiriki, wameshiriki michuano wametolewa. Walikuwa pale.
Okay.
Bro.
Lakini tuwatazame sasa kama ataondoka. Si kwa timu ni faida au ni hasara?
Faida ni kubwa, hela ni mingi.
Lakini Yanga inabidi watafute mbadala wa Ibrahim Bacca. Je, wataupata wapi?
Okay. Wachezaji wako wengi bwana, kama alipatikana Bacca atapatikana mwingine.
Ila kwa sababu Yanga Yanga Afrika wana jicho la kuona, acha wauze tu wachezaji. Yaani ingekuwa labda ndio timu fulani, sitaki kusema vibaya, mfano Simba. Simba ngumu sana kupata replacement brother. Yaani Simba mchezaji akiondoka watamrudisha huyo huyo. Akiisha watahangaika warudishe.
Ndio.
Mfano Chama aliondoka na Miquissone, Simba ndipo ambapo ramani ya makombe akaanza kupotea. Wakawarudisha, bado anajitafuta.
Ndio.
Lakini kwa Yanga Afrika akaondoka Mayele, Yanga wanafunga. Sasa hivi Aziz Ki ndo anaongoza.
Yeah.
Top scorer wakati yeye ndo na afu ni
Yes. Walianza kuondoka kina Msuva kipindiko, kina Ngoma, kina Tabani Sikara Kamusoko, akampa tena hiyo.
inaweza ikasema mipango kamati tendaji ya Yanga Afrika na kamati ya usajili wako superb sana, lakini pia wakiongozwa na Jemedari Engineer Hersi Said Mwamba yule pale anajua kabisa akitoka fulani nitaleta chuma, na ili Yanga itetereke au Yanga ili collapse.
Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Ukisoma historia nakwambia collapse of what, unajua mabiashara watu wali collapse.
Ndio.
Ku collapse ni kufeli au kushuka. Ili Yanga collapse, yule engineer achile Yanga ita collapse, kwa sababu engineer mbali tu ya uwekezaji kutoka kwa GSM, kwa sababu yeye yuko kwenye kampuni ya GSM, anawakilisha ile kampuni, mhandisi yule.
Ndio, Yanga anashuka.
Ili ile Yanga Afrika ifeli, aondoke yeye, kwa sababu mbali tu ya kuwa kiongozi au rais, ana jicho la kumuona mchezaji.
Okay.
Hivi ninavyokuambia, Yanga walimaliza usajili muda mrefu sana.
Ndio. Yeah.
Yaani wakati yenyewe mnacheza mpira wenu hapa, dirisha halijafunguliwa, Yanga washasajili.
Yanga washasajili, yes.
Sasa haya mambo ya kiulaya Ulaya wao nafikiri nani analeta?
Kama huyu Guede alisajiliwa miezi miwili kabla.
Kabla hatuwasifii mtu akifanya vizuri, mpe maua yake akiwa hai.
Yeah. Okay.
Nini we pumzi ya Mungu amekupa bure. Kwani wewe usigawe pumzi ya maua, usiwape watu maua? Toa maua. Yule mwamba anajua kabisa akitoka Bacca nitaenda Zanzibar huko.
Ndio.
Na sasa hivi ngoja niwape watu siri kitu ambayo hawajui. Mabeki wazuri wako Zanzibar. Wana uwezo wa kugongana gongana.
La.
Alafu hawana misuli. Hebu ngoja nikwambie kitu.
Ndio.
Mfano unamuona Agrey Morris amestaafu akiwa Azam, sio?
Yeah.
Tangu Azam inapanda Agrey Morris ndio top defender na alikuwa ndio anakula usinga pale.
Yupo. Yes. Ndio.
Wakampa nafasi ya kuwa kocha msaidizi pale, kuna wakati ya kuwa manager, sio? Hebu angalia Nadir Haroub Ali Cannavaro.
Yeah.
Kitu alichokuwa anakifanya, migongano ile. Angalia Abdallah Shaibu Ninja.
Wakati anakuja Yanga yule ninja alikuwa moto sana.
Migongano ile. Ehe. Angalia kina Ame Ibrahim Bacca.
Ndio.
Huyu wa sasa hivi sasa Bacca huyu.
Kina Haji Mwinyi Ngwae.
Haji Mwinyi Ngwa. Hebu angalie kina Abdulaziz Makame ni kiungo, lakini angalia alivyokuwa ana uwezo wa kugongana.
Ndio.
Sasa yule ni kiungo kina Makame. Angalia Faisal. Unajua Faisal hana hata supu miguuni.
Yeah.
Hana gimbi, gimbi kama la Zikili ile hana.
Ndio.
Lakini mwangalia Faisal unampiga kiatu aende chini.
Yeah.
Yaani chuma kweli kweli, miguu haina gimbi, yani miguu haina misuli, lakini watu kwa nini sasa nikupe?
Amekuwa chuma kweli kweli.
Zanzibar watu wanakula samaki pale. Samaki wako pale, mapweza yako pale. Maurojo haya wanakula, lakini wanawadanganya. Wanakula urojo. Wale wanaamka na samaki, kula mapweza haya. Wanakuwa na akili kweli kweli, lakini pia mifupa yao inakakamaa tangu akiwa wadogo.
Wanakuwa wagumu. Yes.
Sasa nyewe mnaamka asubuhi usikaushe. Ya hiyo usikaushe. Ah brother. Sasa huyo Bacca huyo kwa mzigo ambao Yanga anaenda, mzigo ambao anaenda kuingia pale, yule Bacca lazima yule.
Ndio. Lakini si mpaka wakubaliane David Pasco, mchezaji si ana mkataba.
Ukubaliana nini wewe, mzigo umekuja Yanga wataacha mzigo wewe?
Inategemea bwana, labda unamhitaji kwa ajili ya michezo ambayo wako nayo, kuna plani za kocha.
Haya, basi Yanga wanaweza akamng'ang'ania vipi kuhusiana na management yake?
Management ya mchezaji. Mchezaji ana mkataba.
Ana mkataba ndio, lakini mkataba unaweza kuvunjwa. Kuna sheria ya kuvunja mkataba.
Ndio.
Mchezaji anaruhusiwa kuvunja mkataba hata akiwa na mkataba wa miaka 5 kama ameridhia yeye na management yake, bana mchezaji wetu, na watu wanapeleka mzigo, mchezaji anavunja mkataba.
Yes.
Ni kitu ambacho mkataba haupingwi kwa sababu kuna kipengele pale unaruhusiwa kuvunja mkataba.
Kuvunja mkataba. Yes.
Lakini klabu ambayo inataka kufanya mazungumzo lazima ije mezani, sio mnafanya uni uni kama uliofanyika zamani.
Ndio.
So ni rahisi sana Bacca kuondoka, na kwa ubora alioonyesha mpaka sasa, ukimwacha Henock Inonga Baka Varane yule wa Simba aliyopasuka juzi, hakuna beki mwingine niliona ubora wake kama ukiachana na Hegazi pia ameniimpress.
Sawa. Yeah. Yeah.
Hegazi yule mwamba. Bacca top 3 ya mabeki waliofanya vizuri mpaka sasa kwenye AFCON, Bacca yupo ndani.
Ameingia. Watatu ya kwanza yule anayecheza timu ya taifa ya Misri bwana. Timu yake Al Ahly. Nani yule Mohamed Elshenawy yule.
Mohamed Ablam El Shenawy si kipa. Wewe unamsema Abnam.
Abdenem.
Abdul Manem, yes.
Abdelmonem. Jezi namba 24.
Yeah, Moja.
Huyo hatari. Sasa Baka namba 3. Sasa basi ni timu yako haifanyi vizuri, mchezaji anafanya vizuri.
Vizuri.
Kuchagua, kupanga, kuchagua. Bana.
Ndio.
Ndio.
Sawa, ni David Pasco huyo. Hivyo ndivyo ambavyo amemaliza. Tulianza kupata maneno ya kiufundi alafu mwisho tukamalizia na friji bovu. Hakika friji lake aligandishi kweli kweli, ni mtu na nusu David Pasco. Yako mambo mengi na mazito ambayo anayafahamu na hapa tumepata kuyasikia. Mimi naitwa Nicholas John, kipaza salama ni Data Sports, no bla bla. Nyuma ya kamera yuko Brian James, mtoto mdogo akili nyingi, picha ngavu kweli kweli, lakini bila kusahau nyakati zote hizi tulikuwa tunapiga story na David Pasco, ni mwamba kweli kweli, ukipenda mwite friji bovu. Nikwambie tu wailalika maasalam.